Leo na mimi nikiwa ni memba wa IWAP nimepata fursa ya kutoa mada ambayo ilikuwa inazungumzia namna gani polisi anaweza kufanya kazi hata sehemu ambayo haina formal police, na hii ni uzoefu nilioupata wakati nikiwa Chief of Operation kule ABA UNISFA, ambako nilihudumu kwa muda wa miaka 3 kama mkuu wa operesheni. Kwa hiyo nilichokuwa na share au nashirikisha maofisa wasimamizi wa sheria kwamba usimamizi wa sheria sio lazima kuwe na jeshi formal. Mnaweza mkadumisha amani na usalama kwa kushirikisha jamii, kwa sababu swala la ulinzi na usalama linaanza na jamii yenyewe. Kwa hiyo community policing ni tool nzuri ambayo ina msaada mkubwa sana katika kudumisha amani, sio tu kwenye nchi lakini kwa bara letu lote la Afrika na dunia kwa ujumla. Na kama mlivyoona, wote wamefurahia na wamekubaliana na hoja ya msingi kwamba kweli community policing ni jambo la msingi katika kudumisha amani na usalama wa raia na mali zao.
Weza kupata muda wa kuongeza ujuzi na tumeshare experiences kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano kama palikuwa pana mwanamke kutoka Afrika ya Kusini ambaye alikuwa ni general, Miss Lea Mofome ameshare experience yake, I mean Dr. Lea, pamoja na wanawake wengine kutoka Kosovo wameshare experiences zao. Na tulichojifunza hasa hasa sisi kama wanawake, tumeambiwa kwamba mwanamke unapoteuliwa mahali, unapochaguliwa kwenda mahala, ama unaposhiriki katika yani au unapokuwepo ofisini, sio kwamba umepelekwa pale wewe kwa sababu ni mwanamke. Hapana, hatuchaguliwi tu kwa sababu wewe ni mwanamke. Unatakiwa wewe mwenyewe ujielezee, yani wewe mwenyewe kutokana na professional yako. Tutumie professional zetu sisi kujipambanua, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi, na sio tu kwamba tuchaguliwe kwenda sehemu kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana, hiyo haitakiwi. Tunachotakiwa sisi ni tusimame na tuwe strong, tufanye kazi hata kama kuna wanawake wenzako ambao unaona kabisa kwamba labda wanakukandamiza au yani hawakupokei vizuri, unatakiwa uonyeshe uwezo wako wa kufanya kazi. Tunatakiwa tufanye kazi kwa weledi kulingana na experience yako, kulingana na masomo yako. Usitegemee kuchaguliwa mahali tu kwenye positions eti kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana, hiyo haitakiwi. Tunatakiwa tuwe strong na tufanye kazi kwa weledi.
Tumefundishwa na tumeonyeshwa kwamba kazi tulizonazo, na ni kweli tuna kazi nyingi hasa za kifamilia na za ulezi wa familia, lakini tumejifunza jinsi ya kuweza kutenga mambo binafsi na mambo ya kazi. Kwa hiyo unagawanya muda wako ili uweze kufanya kazi zote kwa ufanisi. Pia uhakikishe we ni kiongozi, wapende wale unaowaongoza, lakini pia usijisahau na we mwenyewe ujipende. Ikiwa ni pamoja na tumefundishwa ufanye check up ya mwili wako ili uwe vizuri. Huwezi kufanya kazi ya uaskari ukiwa ni mgonjwa, lakini lazima ujipangie muda wa check up, kama ni baada ya miezi 3, nusu mwaka, mwaka, ili uweze kuwa fiti. Hii kazi ni ngumu kama tunavyoelewa, ni ngumu sana, kwa hiyo inabidi uifanye ukiwa fiti. Kwa hilo swala wametuasa sana.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.